Tutaongoza kuuliza maswali, lakini vile vile tutakuja kati yenu, wale ambao watakuwa na maswali watanyosha mikono, watataja majina yao, watataja vyombo vya habari vyao, na tutawapa nafasi ya wao pia kuuliza maswali. Kila mtu tutamwomba aulize swali fupi lakini lililo sahihi. Tungependa uulize swali moja kwa kila mtu mmoja, na katika kila swali ambalo tutaweza kufanya, labda kwa sababu moja ambayo mimi na mwenzangu Dr. Ryoba tutaweza kufanya uamuzi huo, kama tunaweza kuwa na swala la ziada, swala la nyongeza kwa swala fulani. Tungependa tukishatoka kwenye aina fulani ya maswali tusirudi nyuma tena. Ina maana tukishasema tumezungumzia labda maswala yanayohusiana na elimu, tusirudi tena kwenye elimu, tuwe tumeshaondoka twende mbali. Tuna muda ambao leo Mheshimiwa Rais ametupatia kwa masaa mawili ambayo tunaweza kuyatumia kuanzia sasa mpaka kiasi cha saa 6 hivi. Tunafikiria kwamba ni muda mrefu, lakini kwa kweli kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa tayari kuzungumza na sisi na kuzungumza na taifa kwa ujumla, huo muda unaweza usitoshe. Kwa hiyo tungependa maswali mafupi na tuweze kwenda haraka haraka. Karibu Dr. Ryoba.
Asante sana Tido Mhando. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, nami pia niongeze sauti ya kushukuru kwa kukutana na sisi wahariri kwa ajili ya kueleza Watanzania tathmini yako ya mwaka mmoja madarakani. Na tuanze tu, wewe mwenyewe unajitathmini namna gani? Tuanzie hapo.
Kwanza ndugu zangu, habari za asubuhi. Karibuni sana. Nimefurahi sana kuwakaribisha hapa, najisikia vizuri. Lakini kwa sababu ni mara ya kwanza kukutana na ninyi, na ninajua ninyi mlishiriki kikamilifu sana katika mchakato wa kunifanya mimi niwe rais, basi nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kunipa kura nyingi ambazo zilinifanya mimi niwe rais. Lakini niwashukuru pia kwa michango yenu mikubwa ambayo mlifanya katika maeneo yenu mliokuwa mkiyafanyia kazi na changamoto mlizozitoa, ambazo nina uhakika hizi ndizo zimezaa matunda ya mimi kuwa rais. Dr. Ryoba, umeniuliza swali gumu la kwamba mimi naweza nikajitathmini namna gani. Nina uhakika hata wewe ningekuuliza Ryoba, unaweza ukajitathmini namna gani tangu umeingia TBC? Inawezekana ungekuwa na wewe ukawa na wakati mgumu wa kuweza kujibu, kwa sababu normally huwa ni vizuri watu wa kutathmini badala ya wewe kujitathmini. Lakini ninaloweza tu kusema ni kwamba kesho ndio tunatimiza mwaka mmoja tangu nichaguliwe kuwa rais. Ninamshukuru Mungu kwamba tumeutimiza huo mwaka, lakini pia nawashukuru Watanzania kwa sababu ndani ya ushirikiano wao wa pamoja nchi yetu imeendelea kuwa ya amani, nchi yetu imeendelea kuwa ya umoja, nchi yetu imeendelea kuwa ya upendo, na nchi yetu imezingatia malengo ya pamoja kama Watanzania kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Ninafahamu nilipokuwa nimechaguliwa kuwa rais na nyakati za tulipokuwa tukiomba kura kwa wananchi, yapo tuliyokuwa tunayaahidi, na kwangu mimi niliyokuwa nikiahidi ni yale ya kutekeleza ilani ya chama changu ninachokiongoza, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tangia nilipoingia madarakani nilitoa hotuba yangu ya kwanza ya kuelezea mwelekeo wangu wa serikali nitakayoiongoza kule bungeni, na kwamba nilitaka niwe na serikali ya hapa kazi tu, kwamba kila mmoja ajitahidi kufanya kazi, tujenge nchi iwe nchi ya viwanda, na mambo yaende mbele kwa manufaa ya Watanzania wote. Ninahisi na ninafikiri nimetimiza hayo malengo, kwa sababu ninavyozungumza hivi leo makusanyo yameongezeka kutoka bilioni 800 kwa mwaka uliopita hadi wastani wa trilioni 1.2. Na kwenye mwezi wa 10 wa 9 makusanyo yalishuti zaidi ikawa trilioni 1.592. Na kwa sababu hiyo imetuwezesha katika bajeti ya mwaka 2016 tupange bajeti ya trilioni 29.5. Na katika bajeti hiyo tuliweka msisitizo kwamba fedha ambazo zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo ifike 40%. Bahati nzuri bunge lilipitisha. Miaka ya nyuma miradi iliyokuwa ikienda kwenye maendeleo ilikuwa chini ya 26%. Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mashahidi. Kwa ujumla sasa sifahamu mmenipa dakika ngapi, lakini kwa vile nataka nijitathmini, basi ngoja nijimwage hapa halafu kwa mfano kwenye miradi ya miundombinu, bajeti iliyopitishwa ilikuwa ni trilioni 5.47, na kwa sababu hiyo mipango ambayo inaendelea na mipango mingine ambayo imeanza kutekelezwa ni mikubwa zaidi. Kwenye kujenga reli tumeamua tujenge reli sisi wenyewe, na ndio maana kuna trilioni 1 imetengwa, na mpaka sasa hivi makontrakta ambao wamechukua zile tenda ni zaidi ya 40, na nina uhakika wanatakiwa kurudisha kwenye mwezi huu ili tuanze kujenga standard gauge, na awamu ya kwanza itaanzia Dar es Salaam hadi Morogoro, na fedha ipo. Kutokana na kutenga hizo trilioni 5.47 kwa ajili ya miundombinu, tumeweza kununua ndege na ndege zote tumezilipia keshi. Ndege mbili zimeshafika ambazo ni Bombardier Q400, tulilipa advance payment na payment ya mwisho tumelipa zilipofika hapa, kwa hiyo hatudaiwi hata senti 5. Lakini mbali na ndege hizo mbili, tumeshatoa oda ya ndege zingine 3, nazo tumeshalipia advance payment ya 30%. Ndege hizo moja ni Bombardier ambayo itafika kwenye mwezi wa 6 kama hizi zilizopo, lakini zingine ni jet SC 300 ambazo zinabeba watu kati ya 137 hadi 150. Hizo nazo zitafika mwanzoni mwa mwaka 2018 kwa sababu sasa ziko viwandani zinatengenezwa. Lakini pia tumeshalipa advance payment ya dola milioni 10 ili tuanze negotiation ya ndege nyingine ya 4 kutoka Boeing yenye kubeba watu 242, na watakuja, nafikiri mazungumzo ya awali yatakuwa mwezi huu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba kama tunataka kujenga utalii katika nchi yetu, hatuwezi tukaujenga utalii wakati ndege mnazo za kubahatisha. Ni lazima tuwe na ndege inayoweza kutoka Marekani, inayoweza kutoka Beijing China, inayoweza kutoka Urusi direct mpaka hapa non stop, ili watalii wetu waje hapa badala ya kuwa wanakuja watalii wanafika mahali fulani halafu mnawagombania. Hiyo ndio direction yetu. Kwa hiyo nina uhakika kuja kufikia mwaka 2018 mwanzoni mwanzoni hivi au katikati, Tanzania tunaweza tukawa na ndege sasa ziko 3, nyingine itakuja mwezi wa 6 ya 4, nyingine zitakuja 2, nyingine. Kwa hiyo ni ndege 7. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mahali pazuri pa kuifanya Tanzania kuwa hub.
Hilo ni moja katika miundombinu, barabara na madaraja mengine kila mmoja mnafahamu, na kuna miradi mingi tu ambayo inatakiwa kutengenezwa na mingine imeshaanza, flyover ya Tazara imeshaanza na kadhalika. Sitaki kwenda kwenye details sana. Lakini katika swala la kilimo tumeweza kutenga bajeti ya trilioni 1.56, na kwa bahati nzuri katika kuonyesha hilo reflections ya kwamba tuko serious katika masuala ya kilimo, wawekezaji wengi wameanza kujitokeza. Kuna mfano, kuna wawekezaji wa kampuni ya Ujerumani ambao wanataka kujenga kiwanda kikubwa kule Lindi ambacho kinaweza kuajiri watu zaidi ya watu hata 10,000. Lakini kutokana hiyo na masharti ambayo tumeendelea kuyaweka na kuboresha katika masuala ya kilimo, kwa sasa hivi wakulima wameanza kuona matunda ya kuweka maelekezo mazuri katika kilimo chetu. Kwa ndugu zangu wa Mtwara kama wako hapa na Lindi wanafahamu, siku za nyuma kilo moja ya korosho ilikuwa inauzwa approximately shilingi 1,000. Kwa mwaka huu na katika mwezi huu tuliomaliza, kilo moja ya korosho imeuzwa kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo ni 4 times. Kwa hiyo nina uhakika watu wa Mtwara na Lindi inawezekana hawalalamiki sana kwamba mifuko imekosa hela, kwa sababu wamefanya kazi, wameproduce korosho. Hata kwa pamba bei, kuna maeneo mengine imenunuliwa mpaka shilingi 1,300 kwa kilo. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha yale makodi ya ovyo ovyo ambayo yamekuwa ni kero kwa wakulima tunayatoa, na hili ndio tunaendelea kulisimamia. Katika upande wa nishati, bajeti iliyopitishwa ni ya trilioni 1.3. Katika hilo tumeanza sasa kuboresha miundombinu yetu inayohusu nishati. Ile Kinyerezi 1 tumeshalipa zaidi ya dola milioni 20 ili kufanya extension tuweze kuproduce megawatts zaidi ya 335. Tumeweka mradi mwingine Kinyerezi 2 ambao utatoa megawatts zaidi ya 240 na kampuni ya Sumitomo inafanya kazi pale na tumeshaweka jiwe la msingi. Lakini tunataka tuwe na Kinyerezi 3 ambayo itatoa 600 megawatts. Tutafikisha pia Kinyerezi 4 ambayo nayo itatoa 350 megawatts. Tunafanya hivi ili kufika mwaka 2020 Tanzania iweze kuproduce zaidi ya 5000 megawatts kutoka tulizonazo za sasa hivi za approximately 1400 up to 500 megawatts. Tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba nchi ya viwanda inapatikana.